Kinachochukiza Kinondoni, jimbo la Kinondoni tumepewa kilomita 2 tu, kilomita 2 kati ya kilomita 48, nyingine kilomita karibu 46 zimepelekwa jimbo la Kawe. Hili jambo sio zuri, halileti uwiano ustahiki na linachukiza, si jambo zuri sana.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa.
Asante sana. Nataka kumtaarifu pacha wangu, rafiki yangu na ndugu yangu mwema, kwamba sababu ya kupelekwa jimbo la Kawe ni kwa sababu jimbo la Kawe peke yake lina network ya barabara kilomita 1300, wakati jimbo la Kinondoni network ya barabara ni kilomita 100 tu. Hiyo ndiyo sababu na mtaarifu pacha wangu.
Mheshimiwa Tarimba, taarifa.
Hii siipokei taarifa hii. Yeye sio mpangaji, bahati mbaya sana pacha wangu sio mpangaji, na dakika zangu naomba unilindie.
Mheshimiwa Tarimba, DMDP ulizungumzia DMDP namba 2, sio?
Ndio.
DMDP namba 1 ulipata kilomita ngapi?
Kidogo sana.
Kilomita 1 ulikuwa wewe sio mbunge.
Naam.
Katika bilioni 600 za DMDP 1 Kinondoni mlichukua asilimia nyingi za barabara na jimbo la Ilala lilipata kilomita 3 tu basi. Kaa chini.
Awali ya yote niweze kumpongeza Mheshimiwa Dr. Mwigulu na Profesa Kitila kwa hotuba nzuri, hotuba ambazo ukizichambua unaweza ukaona ni kwa jinsi gani taswira ya rais wetu anavyotaka taifa hili liweze likajipeleka katika masuala mazima ya uchumi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Wakati nikichangia katika bajeti ya TAMISEMI tarehe 15 Aprili, Mheshimiwa Naibu Spika, niliweza kutoa takwimu na maelezo mengi juu ya mikakati ambayo serikali imetufanyia wananchi wa Kinondoni kutuletea maendeleo, na kwa hali hiyo ningependa nimpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo ameifanya Kinondoni. Kinondoni sasa inang'ara, niweze kumpongeza kwa hilo. Naomba nizungumzie miradi ya DMDP tu. Mheshimiwa, pale Dar es Salaam kuna mradi unaitwa DMDP 2 awamu ya pili. Sasa hapa ukiangalia Kinondoni kama wilaya tumetengewa kilomita 48.33. Kinachochukiza Kinondoni, jimbo la Kinondoni tumepewa kilomita 2 tu, kilomita 2 kati ya kilomita 48, nyingine kilomita karibu 46 zimepelekwa jimbo la Kawe. Hili jambo sio zuri, halileti uwiano ustahiki na linachukiza, si jambo zuri sana.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa.
Asante sana. Nataka kumtaarifu pacha wangu, rafiki yangu na ndugu yangu mwema, kwamba sababu ya kupelekwa jimbo la Kawe ni kwa sababu jimbo la Kawe peke yake lina network ya barabara kilomita 1300, wakati jimbo la Kinondoni network ya barabara ni kilomita 100 tu. Hiyo ndiyo sababu na mtaarifu pacha wangu.
Mheshimiwa Tarimba, taarifa.
Hii siipokei taarifa hii. Yeye sio mpangaji, bahati mbaya sana pacha wangu sio mpangaji, na dakika zangu naomba unilindie. Mheshimiwa, hili jambo linachukiza na nitaendelea mimi kulisema na kulilalamikia kwa sababu si jambo zuri kwa mustakabala wa wananchi wa jimbo la Kinondoni. La pili, Mheshimiwa, kuna matatizo pale Dar es Salaam na wala tu yanaleta taswira mbaya sana katika jiji la Dar es Salaam. Najua utaratibu wa sasa hivi ulivyo, mashimo yakitokea wanapewa makadarasi binafsi kwa minajili ya kuziba mashimo yale, kazi haifanyiki vizuri. Mwaka 2022/23 serikali ilitumia shilingi milioni 831. Mwaka huu wametumia shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya uzibaji wa mashimo. Rai yangu kwamba katika ufanyaji ule kazi hatuoni wanaita value for money.
Ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa halmashauri zetu zinajiweza, turudishe mfumo wa zamani, tuwe na karakana zetu. Kinondoni kuwe na karakana, Temeke kuwe na karakana na Ilala, ama tuwe na karakana moja ambayo kazi yake itakuwa ni kutengeneza mashimo ya barabara za Dar es Salaam ili barabara zetu ziweze zikapitika na walipa kodi waweze kuona faida yake katika jambo hili, na naamini kabisa hili linawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wa Tanzania unahitaji sana private sector. Sana sana. Na nilikuwa nikiangalia kuna andiko moja la Tanzania Private Sector Foundation wameliita Feasibility for the Annual State of the Private Sector Report ya mwaka 2023. Private sector, Mheshimiwa Naibu Spika, inachangia zaidi ya asilimia 80 ya pato la taifa. Mzunguko wa fedha katika taifa hili kwa hali kubwa kabisa unategemea private sector. Lakini private sector hii hii ukiangalia upande wa wafanyikazi ambao wako viwandani, ajira kubwa inatolewa na private sector, asilimia 96.5. Watu 325,000 wameajiriwa kupitia private sector. Na kwa mujibu wa REPOA, REPOA ni ile Research for Poverty Alleviation, wanasema private sector inachangia asilimia 80 katika makusanyo ya fedha za serikali. Sasa kama private sector, Mheshimiwa Naibu Spika, ina nguvu kiasi hiki, ni kwa vipi basi haipewi ule yani haipewi ile uzito unaostahiki? Ukiangalia katika hotuba zetu hizi utaona kwamba private sector imetajwa kwa kupita, lakini haijapewa nguvu stahiki. Na kwa hali hiyo ukiwauliza private sector katika tafiti zangu wanasema bajeti hii inauma na kupuliza. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu nchi inaonekana kana kwamba tunakwenda zaidi katika trading badala ya kuvisimamia viwanda vyetu ambavyo ndivyo waajiri wakubwa katika taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tusipoangalia upelekaji wa msukumo hasa katika masuala mazima ya kuvilinda viwanda vyetu, wasiwasi wangu ni kwamba biashara nyingi zitakuwa zinafanyika kwa wale ambao wanatuletea vitu. Leo hivi ukitembea vitu vya Uturuki vimejaa, lakini kuna viwanda hapa. Hata soda nyingine zinazozalishwa hapa zina mpinzani wa soda kutoka nje. Ukiangalia vile vile hata vinywaji vikali vina ushindani wa vinywaji vya nyumbani na vya nje. Nguo hali kadhalika. Sasa viwanda vyetu vitafanya kazi gani zaidi ya kufanya trading? Na hili ndio tatizo tunalopata sasa hivi katika masuala ya sukari. Viwanda vipo, lakini vile vile sukari ya nje nayo inaletwa. Sasa hilo mimi sitaki kuingia huko kwa sababu mimi si mnywaji sana wa sukari, na nafuata sana ushauri wa Dr. Janabi, na ningependa Watanzania wafuate sana ushauri wa Profesa Janabi. Ushauri wangu, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tuangalie tatizo la ufanyaji wa biashara katika taifa letu la Tanzania. Blueprint haijatajwa kwa uzito wake katika bajeti zote mbili hizi. Kwa hali hiyo napata wasiwasi kwamba sioni mkakati wa serikali wa kuinua renki ya Tanzania katika ufanyaji wa biashara. Tumebakia ni nchi ya 141 katika nchi 190. Tunashindwa na Rwanda. Rwanda ni nchi ya 38 katika ufanyaji biashara, yani urahisi wa ufanyaji wa biashara. Kenya ni nchi ya 56 na Uganda ni nchi ya 116. Januari mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Spika, Umoja wa Ulaya, nchi za Ulaya, European Union, wametuchangia shilingi bilioni 63. Kwa minajili gani? Kwa minajili ya kuweza kuifanya serikali iweze itekeleze blueprint. Sijui kama waheshimiwa wabunge mnafahamu hivi. Hela hizo zimetolewa kwa minajili ya kuisaidia serikali ije na mipango mizuri ya utekelezaji wa blueprint. Sasa nilikuwa nikiteta na naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, ni kwa jinsi gani wamejipanga. Je, nikamuuliza, je, kuna hata kamati zinazokaa kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuleta vile vipaumbele vilivyopo katika blueprint? Pako kimya. Sasa mimi wasiwasi wangu ni nini? Wasiwasi wangu hata hii kauli ya Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Dr. Tausi Kida anasema hizi fedha zitakwenda kutusaidia kuhakikisha kwamba blueprint inakwenda kutekelezwa vizuri. Sasa swali, na Mheshimiwa Mwigulu pamoja na Mheshimiwa Dr. Kitila wakija watuambie serikali imejipanga vipi kwa mipango thabiti kabisa, sio ya kuchota chota hapa kidogo pale kidogo, mipango thabiti ya kwenda kutekeleza blueprint.
Mheshimiwa Tarimba, ya pili hiyo.
Naam.
Kipengele ya pili.
Basi mimi naunga mkono, lakini ningependa serikali iweze kuja na mpango ambao wa kutusaidia kutekeleza blueprint ipasavyo. Naunga mkono hoja, asante sana.
Mheshimiwa Tarimba, DMDP ulizungumzia DMDP namba 2, sio?
Ndio.
DMDP namba 1 ulipata kilomita ngapi?
Kidogo sana.
Kilomita 1 ulikuwa wewe sio mbunge.
Naam.
Katika bilioni 600 za DMDP 1 Kinondoni mlichukua asilimia nyingi za barabara na jimbo la Ilala lilipata kilomita 3 tu basi. Kaa chini.